Vijana wa kiume ambao ni tabia yao kufuata watoto wa kike wa watu. Sikiliza maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Abu Umama radhiyallahu anhu anna fatan shaban jaa ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasul Allah i'dhin li fi zina. Alikuja kijana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nipe ruhusa mimi niende nikazini. Fazajarahu alqawm, waume wa kisawasawa waliposikia yale maneno wakamkemea. Qalu ma wajiangalie wazungumza nini mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala sallallahu alaihi wasallam udnu, njoo hapa karibu yangu. Thumma qala lahu sallallahu alaihi wasallam atardha dhalika liummik, je, waridhia wewe mama yako mzazi afanywe hivyo? Qala la, la wallahi ya Rasul Allah, ja'alani Allahu fidaka, wallahi siridhii hivyo ya Rasul Allah. Qala afatardha dhalika libintik, waridhia hilo wafanyiwe binti yako? Qala la wallahi ya Rasul Allah, ja'alani Allahu fidak. Qala atardha dhalika liukhtik, waridhia dada yako afanywe hivyo? Qala la ya Rasul Allah, ja'alani Allahu fidaka. Qala atardha dhalika li'ammatik? Qala la ya Rasul Allah. Qala atardha dhalika likhalatick, waridhia khalati yako afanye jambo hilo? Qala la wallahi ya Rasul Allah. Qala fannasu la yardawna dhalika, na watu pia hawaridhii hilo, la kwa mama zao wala dada zao wala watoto wao wa kike. Lakini tujue kitu kimoja, asina dainun, ule uzinifu enda kuufanya ni deni utalipwa hapa duniani. Lakini chunga ni nani utakayemuona akifanyiwa kitendo hicho katika watoto wako wa kike au mama yako mzazi. Wallahi wako katika waliofanya zina wakawaona mama zao wazazi kwa macho yao wakiziniwa. Chunga kijana, mche Allah subhanahu wa ta'ala, na watoto wa kike wamche Allah subhanahu wa ta'ala, na wazazi wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu gani hiki? Watoto wapelekwa katika mashule ambao ndani wamechanganyika wanaume na wake, hawajatosheka, wapelekwa na matusheni ya usiku mpaka saa 3. Mtoto wa kike haulizwi na mzazi wake atoka wapi. Wallahi, tizama mtoto wako wa kike, ikiwa wasikia haya maneno, aweza kuwa ni mmoja wao katika wale tunaowaona mabarabarani usiku wakitembea na watoto wa kiume. Chunga sana mzazi. Mujtama, watu wameharibika, wamekuwa waovu, waliyadhu billah. Leo kuna vikao vingapi vimeenezwa katika mujtama? Watoto wa kike wavuta shisha kila mahali. Mujtama umeoza, waliyadhu billah. Watu wamekuwa hawayaoni kama ni munkar. Imefikia wakati watu waona kitendo kama hiki ni halali kukifanya. Watoto wa shule wadogo leo walewa. Tena nazungumzia watoto wa kike, wacha watoto wa kiume. Ukizungumzia watoto wa kiume ni balaa zaidi, waliyadhu billah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na mtaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile mlichokichunga. Waume wa Kiislamu wawe katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja katika kitabu chake, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Wao waume wa kisawasawa kama alivyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala.